Mchana nakupa sifa. Day and night, Lord, I give you praise. Kila niendapo nakuinua. I will honor and live for you. Usiku na mchana.
Nimesema kwamba siku ya leo ndio kilele, ndio tunafika kilele cha mafundisho haya on spiritual warfare, vita ambavyo ni vya kiroho. Nashukuru Mungu kwa sababu amenipatia neema ya kuweza kunena karibu kila area, kugusa karibu kila area ambako shetani husumbua watu wake, watu wa Mungu. Na kwa hivyo ningependa kwamba siku ya leo, kwa sababu we are standing on a point of knowledge, sio kwamba uko mind yako haielewi ni kitu gani ambao kinaendelea. Wakati mwingine unapopigana vita ambavyo hujui viko namna gani, inakuwa ni vingumu sana. But I want to thank God that now we know. Tunaenda kushiriki, tunaenda kupigana vita ambavyo sisi tumejua sasa adui ni nani, silaha zake ni gani, tunaweza kufanya nini. Na naamini kwamba Mungu atatuwezesha. Wiki ambayo imepita tulikuwa katika hivi vita tukafika mahali, na advantage ya maombi ambayo tunafanya kwa wakati huu ni kwamba yako guided, unaelekezwa. Kwa hivyo wakati ambao ungekaa chini uanze kutafakari nitafanya namna gani, mafundisho on points ambao nimefundisha, maombi ambayo tunaelekeza inaenda sambamba na mafundisho ambayo tumefundisha. Tulikuwa na part 1 kwanza. Part 1 ikawa kwamba ni silaha ambayo shetani anatumia kinyume na watoto wa Mungu, na tukaweza kupigana na hiyo wiki ambayo imepita, iliachwa kama mbili hivi na tutaendelea siku ya leo. Nami siku ya leo naingia katika part 2 ambao nilikuwa pia nimefundisha kuhusu mambo ya curses na mambo ya lahana ambao tumeinherit ama tumerithi kutokana na mahali ambako tumezaliwa, mahali ambao tumetoka. Naamini kwamba siku na vile ambavyo shetani anasumbua watu wa Mungu kupitia njia mbalimbali. Siku ya leo pia tutakuwa tukielekeza maombi kwa hiyo area. But kabla ya hiyo ningependa shortly, I'm going to be very short katika mahubiri siku ya leo, ndivyo tuweze kupata nafasi nzuri ya kuomba. So ningependa tuangalie katika vitabu vyetu katika Biblia, in the book of katika kitabu ambao ni ya First Peter, barua ya Petro ya kwanza. Nataka tuangalie katika mlango ambao ni wa 5, tuangalie mstari wa 8. Katika mstari wa 8 maandiko inasema, "Be sober, be vigilant, because your adversary the devil walks around like a roaring lion, seeking whom he may devour." Nitarudia hiyo. Be sober, be vigilant, because your adversary the devil walks about like a roaring lion, seeking whom he may devour. Ukiangalia katika hilo andiko, wapendwa, ambao tumesoma, ni kwamba ni onyo tunapewa kama Wakristo, tunapewa onyo na Mungu. Anatuambia kwamba tuweze kuwa watu ambao tuko timamu, tuko chonjo wakati wote, kwa sababu kunaye adui. Maandiko inasema kwamba anatembea kila mahali akitafuta mtu, na anasema kwamba anakaa kama simba, sio simba mwenyewe, like a roaring lion. Mnajua kwamba wakati ambao simba hako na njaa huwa anatembea akitoa sauti, akinguruma, akitafuta kitu ambao atakula. Nao tunaambiwa hapa pia adui wetu yuko namna hiyo, ako na roho kama ya simba na ni mkali kama simba, na tunaambiwa kwamba anatembea akitafuta mtu ambaye atammeza. Wapendwa, tukae, niliwaambia wiki iliyopita ya kwamba we need to know that there is a battle before us. Kuna vita ambavyo viko mbele zetu na tujue adui wetu ni nani. Hiyo nimeelezea sana. So tunaambiwa kwamba huyu adui ako anatembea. Tunaambiwa we have got an adversary. That's the first thing you should know as a believer, kwamba you have an adversary. Uko na adui ambao unapigana naye. Usikae tu, maandiko inakuonya, inakuambia kwamba kaa ukiwa makini, kaa chonjo wakati wote. Kilugha ambayo inatumika siku hizi wanasema kwamba kaa randa, ukae ukikaa ukijua kwamba vile ambavyo umekaa kuna mwingine ambaye akai alali anakutafuta ili kuweza kuingilia maisha yako kwa njia fulani. So kitu unafaa kujua ni kwamba kuna adui ambaye napigana na yeye. Na huyu adui tumeona kwamba anajitokeza kwetu kwa njia mbalimbali. He manifests himself to us in different various ways. Anajidhihirisha kwetu kwa njia mbalimbali. Kwa hivyo ni vizuri kwamba uweze kuelewa kwamba kuna adui unapigana naye na ni mjanja sana. Jambo lingine ambalo tunaambiwa ni kwamba you be vigilant at all times. Ukuwe wakati wote uko makini. Wapendwa, usikae ukalala. Maisha haya ya kiroho, kile kitu inafanya watu wengi wanateseka na kujipata kwa shida nyingi ni kwamba walilala maishani mwao mwa kiroho. Hawakumbuki wala wakajua kwamba kuna adui ambaye halali.
So nao unaambiwa na Mungu anakuambia kwamba usilale, anatumia lugha anakuambia be vigilant and be cautious at all times, kwa sababu kuna adui ambaye anatafutana na sisi, na anaambiwa kwamba he is angry, ako na njaa, anakaa ni kama simba ambaye ako na njaa, ako na ukali mwingi akitafutana na sisi. Na kwa hivyo ni kitu ya muhimu sana kuelewa. Na baada ya kujua kwamba kuna adui ambaye anang'ang'ana na sisi, kitu ya pili ambayo unataka uelewe ni kwamba kuna ufalme wake unafanya kazi namna gani. Mambo haya ni mambo ambayo tumefundisha hapo mbeleni katika Waefeso mlango wa 6 mstari 12. Waefeso mlango wa 6 mstari ambao ni wa 12. Hili ni somo ambalo tumelisoma hapo mbeleni, lakini ningependa kwamba tuweze kuangalia tena ndio tuweze kushika kile tunasema. Maandiko inasemaje? Inasema, for we do not wrestle against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this age, against spiritual hosts of wickedness in the heavenly places. So tunaambiwa kwamba vita hivi ambavyo pia tunapigana na huyu adui, tunaambiwa kwamba ni vita ambavyo tunapigana na viumbe ambavyo ni kiroho, wapendwa. Si vita vya damu na nyama, si vita ambao unaona mtu ameenda akajivisa mahali, akajivisia wewe mahali na ako na silaha ina fulani na kungojea. Tunaambiwa kwamba hivi vita vinapiganwa katika ulimwengu wa kiroho. Nataka ushike hivyo vizuri. Hivi vita viko katika ulimwengu wa kiroho, na yale mambo yanafanyika katika ulimwengu wa kiroho yanajitokeza katika ulimwengu wa kimwili. Akikufanyia mambo katika ulimwengu wa kiroho, utapata kwamba itaanza kuna manifest au kujidhihirisha katika ulimwengu wa kawaida. Kwa mfano, wacha nikupatie hivi, kama pepo akiingia ndani ya mtu, hautamuona kwa macho. Kama mtu akiwa influenced by demons, hautaona wakija kumtumia vile ambavyo wanamtumia. Hapana, utaona mtu akifanya matendo ama kitu kifanyika kwake, ama idhirike kwa njia ya ugonjwa, ama idhirike kwa njia ya kupagawa mawazo, ama idhirike kwa matendo ambayo ni ya ajabu ajabu. But inavyofanyika sio kwa ulimwengu huu, ni katika ulimwengu wa kiroho. Ndio tunaambiwa hivyo na maandiko. So unapata vita vyetu si vita vya damu na nyama, ni vita ambavyo viko humu katika ulimwengu wa kiroho. Alafu Mungu anaendelea kutueleza hivi wapendwa. Anasema kwamba we are fighting against spiritual opponents. Ni watu ambao wanapigana nasi, lakini wanapigana nasi katika hali ya kiroho. Ni maadui ambao wanapingana nasi katika ulimwengu wa kiroho. Na jina ambayo inatumika hapa ni wrestling. Wrestling mnajua kwamba ni kupigana mieleka. Naambiwa kwamba tunapigana mieleka au tunang'ang'ana na nguvu ambazo ni za kiroho. Mpendwa, itaonekana very funny to you ama to me kuenda upate mimi najaribu kupigana mieleka na kitu ambao hauoni. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba tunapigana mieleka na viumbe ambavyo ni vya kiroho. Je, how does it happen between somebody who is in the physical and the other thing that is fighting in the spiritual? Ni kitu ambao ni kiroho na wewe uko katika hali ya mwili. Wacha nikwambie wapendwa, ni lazima uinue hali yako ya kiroho, mtu wa ndani. And I have been always saying this, and that's what the truth of the world is. Ni kwamba mwanadamu si huu mwili na nyama, mpendwa. Vile uko sio huu mwili na nyama. Mtu yule ambaye ni wa kweli, mtu ambaye ni wewe, ni yule wa kiroho, ni mtu ambao ni roho ndani yako. Chokera sio huu mwili, chokera ni yule roho ambao yuko ndani yangu. Nao huyu mtu ndio unahitaji umuishe, umjenge katika mambo ya kiroho, ndiye aweze kujichomoza na kuweza kupigana na nguvu ambao ziko katika ulimwengu ambao ni wa kiroho. So for you to be able to fight those forces that are fighting you in darkness, ni lazima na wewe pia uweze kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Ukiingia sana katika mambo ya mwili, na nimekuwa nikisema hii sana wapendwa, uwe ni mtu wa kula na kunywa, kufanya kujihusisha na mambo mengi ya dunia hii, ukawa kwamba mawazo yako yamekuwa disconnected na ulimwengu wa kiroho, hiyo vita itakuwa ngumu sana. Ni lazima ujijenge, lazima you have to exercise yourself in the things of God. Ndio wakati ambao hii ulimwengu unapoanza kupigana hivi vita, ukawa kwamba uko sawa sawa. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba another thing, tunaambiwa these are powers, principalities. Ni nguvu ambao tunapigana nazo wapendwa, si watu wa kawaida tu, si raia tu, hapana, ni watu ambao wako na nguvu na mamlaka makubwa sana. Nguvu ambao unapigana nazo si nguvu ambao ni kidogo. Demons, mapepo, mashetani wanatumwa hapa na pale, lakini they operate under very powerful authorities. Kwa hivyo ukae ukijua kwamba vita ambavyo unapigana wapendwa, si vita rahisi. Hata ukiona kwamba kuna some demons, kuna some spirits ambao zinakusumbua, there is usually a force behind them. Wametumwa na wanaambiwa wafanye kitu. Kwa hivyo wewe usipokuwa na misingi ya kusimama, utajipata kwamba kuna challenges. So katika hivi vita ambao tutapigana, tuelewe ya kwamba adui huyu, they are master spirits, ni wicked spirits, ni roho ambao ni mbaya.
Roho ambao hazikupendi mpendwa. Ukipigana na adui ambao anataka kuona kwamba umeisha, anatafuta mbinu zote kukumaliza. Na ndio hiyo adui tunapigana na yeye. Nasikia mtu amegonjeka, na nimesema hapa tena, si lazima iwe kwamba kila wakati mtu anagonjeka, anagonjeka kwa sababu ya magonjwa imetokana na mapepo. Hapana. I explained. Kuna lesson moja ambao nilielezea, nikaelezea wazi kwamba kuna mambo fulani ya dunia hii inafanya watu wagonjeke, lakini lazima ukae chini uchunguze. Kama vile niliwaambia hapa, wakati mwingine utapata kwamba kuna vitu inafanyikia wewe, unaangalia ugonjwa hii diaji, ukaiangalia tu vizuri, ukachunguza. Kama vile niliwaambia we do spiritual mapping, unajaribu kuangalia hata jamii yenu, ndio tuanze kusumbuka, ndio tuanze kuwa na shida, hii jamii yetu ilianzia wapi? Unaangalia baba yako, unaangalia babu yako, unaangalia, unaona kwamba hii kitu inaonekana hawa watu walikuwa sawasawa hapo chini, imekuja ikaharibikia hapa, ni kitu gani imefanyika? So hizi vitu lazima uangalie, ujaribu kuangalia hata maisha yako, kufanya spiritual mapping. Ni nini ambayo imeniendea mrama? Ni kitu ambao kimeharibika, ndio uone vile adui ambao amekuja na amekuingilia kwa njia gani, alafu uelewe kwamba nawe pia utafanya nini. Kwa hivyo tumeambiwa kwamba tunapigana na adui kama huyu, na ako na watu wake anatuma, si mmoja, hapana. Demons are millions or trillions, wako wengi katika dunia hii, na wako katika command ya yule ambaye tunasema ndio mkubwa yao, master spirits ambao wana control hawa, na tunaambiwa kwamba it operates in the spiritual realm. Hii ni mambo inafanyika katika ulimwengu wa kiroho ambao macho yetu haioni kwa macho ya kawaida, but if you are in the spirit you can be able to see na uelewe kwamba there is something here. So tunaambiwa kwamba those are the kind of forces we are fighting with. Now kitu kingine ambacho tunahitaji tuelewe, wapendwa, ningetaka tuangalie pia in the book of 2 Corinthians chapter 10. 2 Corinthians chapter 10 verses 3. This is a scripture also I think you have read here another time. Ukiangalia katika huo mlango ambao ni wa 10 mstari wa 3, ni mahali ambayo inasema hivi, inasema, "For though we walk in the flesh, we do not war according to the flesh." Hata kama wapendwa, tunatembea katika mwili, hata kama unaona kwamba uko katika huu mwili, wapendwa, hiyo ndio kitu inamaliza watu huku nje. Thank God. Thank God. Jana katika mkutano wetu wa district nilikuwa nashiriki on the same point, nikiwaambia kwamba Mungu ametupatia wapendwa, anatuambia, he says that I am given you are stewards. Anasema kwamba you are stewards of the mysteries of God, of the kingdom of God. Stewards of the mysteries. Kuna mystery Mungu ametupatia sisi ambao tumemjua. Hata wewe mpendwa mahali hapa, Mungu amekupatia ufunuo wa ajabu, mambo ambayo ni ya ajabu ya jui. Nao mambo ya kiroho haya, hivi vita unaona tunaongea juu hapa, nikuulize wewe mshirika na wale ambao mnanifuata, nikuulize hiyo swali, ni wangapi ambao wako kule nje? Ni wangapi ambao wanaelewa mambo haya ya kwamba kuna adui tunapigana nao, kuna adui ambao wako katika ulimwengu wa kiroho? Ni wangapi wanajua hiyo? So it is Mungu ametuwezesha wapendwa kujua ya kwamba katika hii dunia kuna ni dunia hii iko na watu wana mili kama hii yetu, na katika dunia hii pia kuna ulimwengu mwingine ambayo iko katika kiroho, wako wengi hata kutushinda, lakini hatuwaoni na macho haya. They are under a particular command, na yule ambaye wana komanda wao hatupendi, anataka kutumaliza. But thank God, Bwana asifiwe, for the blood of Jesus Christ. Thank God kwamba hata kama hivyo, wale ambao wamejua, wale ambao wamefunuliwa macho yao, wao ni zaidi ya washindi. Maandiko inasema sasa, hata kama hivyo, tunaambiwa kwamba tuko na silaha. Haleluya! Unajua sasa uzuri ni kwamba hakuna ndugu kitu kingine mbaya kama kuvamiwa kama hauna chochote na hata hujui. Inanipeleka huko nyumbani wakati mmoja, unajua pande za kwetu mahali natoka watu katana na mapanga, hiyo ni vitu inafanyikanga. Hiyo roho naamini inaendelea kupungua katika jina la Yesu. So unapata jamaa ameamka asubuhi hapo karibu na kwangu tu hapo nyumbani huko, amenoa panga very sharp. Nataka nikupatie hiyo picha uone kama adui nao pia amekufanyia namna hiyo, hujui. Ndio tunaambiwa kwamba you should be vigilant. Amenoa panga imekuwa very sharp, na anaenda kukata nani? Ndugu yake. So ndugu yake alikuwa kwa canteen just karibu na shule hapo, amelala tu kwa karibu na mahali wanakaa wakijivinjari hapo, amelala hana maneno, walikuwa na wenzake hapo. Jamaa amekuja tu na hana shughuli, anakuja tu anampata pale amelala hivyo, akifikiria hivi panga kaka, kisikia hivi mkono kwa imeanguka huko chini ka, akiamka kukimbia amekatwa katwa. I want to give you that picture, na kupatia hiyo picha ndio ufikirie kwamba wewe umekaa namna hiyo mpendwa, hauna silaha, hauna chochote na hautarajii what could happen to you, na kwamba kunaye adui ambaye anakutaka. And that's what happened to our friend. He is alive today, but unapata kwamba mkono ilikatiwa hapa. Eh?
Na aliumia akakatwa huku nini. You see? But what I'm trying to say ni kwamba hakuna kitu kingine, mpendwa, kama shetani kukuvamia kama hujui. And that is where I've taken all this long time kuweza kufundisha ninyi kuhusu adui ambao tunapigana na yeye. Now I know you know. Hakuna kitu ambayo imefichwa sasa kuhusu mbinu za shetani kwetu. Na kitu Baba anatuambia hapa ni kwamba hata kama wako namna hiyo, anatuambia nimewapatia silaha. Anasema mstari wa 4, anasema hivi, anasema for the weapons of our warfare are not carnal but mighty in God for pulling down strongholds. Bwana asifiwe kanisa. Tunaambiwa kwamba silaha ambayo tumepewa kupigana na huyu adui. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nataka kuambia hii wapendwa, neno la Mungu linasema hivi, linasema kwamba ikawa tumepewa silaha, na silaha ambayo tumepewa si silaha ya kawaida wapendwa, ni silaha ambayo ina uwezo wa kubomoa. Na unasikia the word used here is stronghold, castles. Unajua stronghold ama castles zilikuwa zinajengwa kwa nini? Enda mahali pale Mombasa kuna Fort Jesus ambayo zilikuwa inajengwa na wale ambao walikuwa watu ambao walikuwa wanakuja huku, unajua walikuwa wanataka kumiliki ambayo nchi kuwa yao, na kuna maadui walikuwa wanapigana na wao. So wakati ambao watu kama akina Vasco da Gama waliojenga kule, walikuwa wanatarajia kwamba Waarabu watawavamia, wanajenga castles. They are all over the world. Uende kokote duniani utapata kwamba kuna strongholds ambao zimeundwa vizuri mpendwa, ambako ukienda pale uingie kwa hiyo nyumba, uingie kila mahali utapata imeundwa vizuri, na walls ziko thick ambazo miaka hiyo ungeweza kubomoa. Hata utume risasi ya aina gani huwezi kubomoa hiyo. Na unaingia pale unajua kwamba I am safe here. Mtajaribu kufanya vitu, mtagonga huku nje, but I'm safe. Maandiko inatuambiaje hapa? Inatuambia kwamba zile silaha sisi tumepewa, Bwana asifiwe sana, zina uwezo wa kubomoa hiyo minara ambayo imejengwa, ina uwezo wa kubomoa those strongholds. Inaambiwa kwamba huko umepewa silaha ambayo ina uwezo wa kubomoa hiyo, lakini unapata kama hujui. Lakini tukijua tunajua kwamba sisi ni zaidi ya washindi. Bwana asifiwe sana. And I pray God help us. Fungua macho yetu, toa hiyo pasia kwa macho yetu, tuweze kuelewa kwamba kunazo nguvu katika Bwana. Katika matembezi ambayo nimetembea na Mungu wapendwa, I thank God I have had some time ambayo nimetembea na Baba kwa safari hii. Haijakuwa rahisi ndio, but I have discovered one thing. I have discovered one thing. I am told you I got saved 1976. Kuna hiyo hali ya kawaida ya maisha, unapata milima na mabonde, but there's one thing I can tell you wapendwa. I have discovered one thing, that God answers prayers. That is one thing I've known. Kwamba Mungu hufanya nini? Ujibu maombi. Mimi nikisimama hapa leo hii, mchungaji niamue kuwapatia testimony of how God answers. Maombi mengine yanajibiwa haraka haraka. Bwana asifiwe. Nao tumeomba hapa kwa ajili ya hii shule yetu. Mambo mengine ya ajabu ajabu. I'm about to give you a testimony. Bwana asifiwe sana. Tuliomba tu hapa, nitawaletea ushuhuda hapa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatumia mimi mtu ambao simjui. Wapendwa, niliona maombi ikijibiwa. Mtu anapigia mimi simu. Niambia mchungaji nataka kuona wewe, anakuja kwa ofisi pale. Natarajia, najua ni ndugu ambao tumejuana lakini hatujawahi kuwa close. Ananiambia story, story, story. Nafikiria labda anataka mimi nimchangie ama nifanye kitu kingine. Wakati anataka kuniambia kwa heri, kwa heri mchungaji, namwambia ni aje bwana. Natarajia kuna kitu ako nayo. Lakini wewe unapata kwamba katika hali ya mimi kushiriki na yeye mahitaji yangu, ananiambia hiyo iko very, ni rahisi sana. Kitu ambacho tunaona ngumu ananiambia ni rahisi sana. Wapendwa, ni nini ambayo iliona yeye atoke mahali alikuwa akuje kuniongeleza hapa? Ni kwa sababu he has my solution. Na that has been done by what? By prayers ambao tuliomba hapa. Wapendwa, wacheni niwaambie, there is power in prayers. I have seen God do it katika maisha yangu. Na mimi nikiomba siombi kama niko na takshishi. I know God answers prayers. We have been given, tumepewa silaha. Ndio maandiko inasema hapa, we have been given, tumepewa silaha. Nao silaha ambayo tumepewa, Mungu anasema iko na uwezo. Unajua ni lugha ambayo ilikuwa inatumika kwa wakati huo. Kuna uwezo wa kubomoa sijui nitatumia lugha gani? Strongholds, castles. Ni jengo ambayo imejengwa ile ambayo wameamini kwamba iko ngumu. Siku hizi unapata kwa sababu kuna missiles ambao inatupwa. Siku hizi vita haipigwi vile ilikuwa inapiganwa kitambo, hapana. Wako na missiles ambao unasikia kwamba kama wako missile unasikia inatumwa, inakakuletiwa kwenye kompyuta, inapiganga kona, inaenda inagonga kitu na iko na nguvu za ajabu kubomoa. Kama huko Israel unapata kwamba wana mandaki huku chini ambako wanaingia, wakati ambao inatumwa wote unasikia king'ora inalia ngwi, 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 the whole village wanapotelea chini.
Hata unapata kwamba hakuna, unatupa itaanguka huku juu na hakuna mmoja wao atakufa. Sasa Mungu anakuambia kwamba hiyo kwake si kitu. Haleluya! Anakuambia yake hiyo si kitu, itabomoa na italipua kila kitu. Hiyo ndio nguvu tuko nayo. Unajua ni nini? Niwatajie hiyo wiki iliyopita, napitia kidogo tukienda kuingia kwa maombi wapendwa. Wiki iliyopita niliwatajia hizi vitu. Nikawaambia kwamba tumepewa silaha ambao Baba ameweka mikononi mwetu. Na nawaambia kwamba watoto wangu mkitumia hiyo silaha, hizi vitu zote zinawasumbua, zote mtashinda. Silaha namba 1, sitaingia ndani zaidi siku ya leo. Silaha namba 1 ambao tumepewa na Baba, na nataka nikimaliza kuguzia tu hivi, tunainuka kwa miguu yetu tunaanza kuomba. Silaha namba 1 ambao tumepewa na Baba, namba 1 silaha tumepewa na Baba yetu, akasema kwamba ametupatia jina lake. Every time you pray, hata kama ni chakula unaombea, sema katika jina la Yesu. Haleluya. Unaenda safari, unasema katika jina la Yesu. Haleluya. Unaombea mwenzako katika jina la Yesu. Unaenda kwenda kuwekelewa mikono, uwe mchungaji kama mimi, nasema katika jina la Yesu. Have you ever sat down and considered the power behind that name? Ama unaisema tu kwa mdomo? Unajua katika Wayahudi, kwa Wayahudi huwa hawataji jina God. In fact, ukiona Myahudi ambao ni serious, hata jina Mungu mwenyewe, hata ikiandikwa kwa Kiingereza God, they normally write G-D because wanaogopa sana kutaja jina Mungu. Yahweh haitajwi kwa Wayahudi kwa sababu jina inaheshimika, ina nguvu nyingi sana. Ndio Yesu anatuambia kwamba I have given you a name. Maandiko yanasema kwamba unto that name every knee shall bow and every tongue confess. Bwana asifiwe sana. Hiyo jina unasikia every knee, every knee. Iwe, na anasema kwamba here on earth, iwe ni wapi wala wapi, yote lazima wapige nini? Magoti mbele hiyo jina. Ukiitaja tu kwa ukweli mpendwa, mapepo wanapiga magoti. Utaje tu mpendwa, na kuambia nilitaja hapa siku nyingine, kama unaishi katika kijiji, ama unaishi katika estate, ama unaishi katika nyumba ambako ni ya ghorofa na kuna warogi na waganga, watahamia kwingine, inawasumbua mahali wako. Bwana asifiwe sana. Wende uitaje vizuri kwa imani, na kazi yako umeweka mahali pale, itaanza kunawiri, watu waseme umeenda kutafuta miti ya kuweka. Lakini wacha nikwambie, hii jina haiko na uwezo. Bwana asifiwe. That is the name we have been given. That under that name, on that name, every knee has to bow and every tongue has to confess that Christ is the Lord. Hata kama ni mapepo, wewe nilikuwa na wakanya msiongeage na mapepo, unatumia tu authority, lakini wakati mwingine unapata yanaongea, ukijaribu kusema jina Yesu unapata kwamba hayataki kutaja hiyo jina, ni hatari kuitaja, ni vingumu. Sema mwambie, sema Jesus, sema. Anaogopa sana kutaja hiyo jina. Sababu akiitaja hivi anajua kwamba mambo imefanyika. There is power in that name. Bora tu umeihandle vizuri. Number 2, tumepewa the blood. Bwana asifiwe sana. The blood of Jesus. Maandiko yanasema kwamba that blood. Katu hamuelewangi wapendwa kwamba damu hii ilimwagika zaidi ya miaka 2000 iliyopita na bado inaokoa, na bado inadumisha, na bado inabadilisha maisha ya watu. Hiyo damu ni aina gani wapendwa? Sio damu ambao ni ya Muhammad. Bwana asifiwe sana. Sio damu ambao ni ya Confucius, sio damu ambao ni ya ng'ombe ama mbuzi. Hii ni damu ambao ni ya mwana wa Mungu. Damu ambao wapendwa, ikitajwa maisha inabadilika. So ukitaja damu ya Yesu, damu ya Yesu, we taja damu ya Yesu. Na niwaambia wakati mwingine, you don't need to be prayed on by somebody. Wekelea mikono kwa kichwa na utaja mambo mazuri na utaja damu ya Yesu. Jizingire kwa damu ya Yesu. Gari inaondoka inaenda safari, nena neno juu yake. Bwana asifiwe sana. Ukitoka kwa nyumba ukiondoka, sema damu ya Yesu ikuzingire. Mpendo, utapata kwamba boma yako yenyewe izingirwe na damu ya Yesu Kristo, vitu vyako uzingirwe na damu ya Yesu Kristo. Inakuanga kwamba hapo, ndugu yangu, hapo kuna protection ambao hata sijui kueleza namna gani. So I'm telling you my brother kwamba there is power in the blood. Na hii silaha tunaambiwa kwamba hii silaha tumepewa ziko na nguvu sana. Ingine ambayo tumepewa ni the word. Hallelujah, the word of God. Neno la Mungu. Wakati ambao unapoomba, wacha nikwambie wapendwa, isipokuwa wakati ambao unafundisha hii, tunapoenda kuomba hatuna nafasi ya kuquote scriptures kila wakati tunapoomba hapa, sababu tumefundisha. I have taught. We have read many scriptures. Lakini wacheni niwaambie, whatever prayer we are praying here is based upon the word of God. Nataka nikuambie mpendwa, wakati ambao unapoomba, when you are claiming, claim your promises. Itisha agano la Mungu kama lilivyo. Mungu anasema in the book of Isaiah, anakuambia kwamba remind, put me to remembrance. Remind God what he has said.
Kile kitu ambayo amesema katika maandiko mkumbushe. Mwambie Baba, si ni wewe umeahidi. Baba, si ni wewe umesema. Baba, si imeandikwa. Na ukimkumbusha namna hiyo, anasema he honors his word more than his name. So when you quote the scripture, mwambie Baba, umesema kwamba I am more than a conqueror. I'm therefore facing this enemy in your name. Mungu ukisasema hivyo, hiyo neno limemfunga. Bwana asifiwe sana. Umesema kwamba Baba hautaniacha wakati wowote. You are not going to leave me or forsake me. Hiyo ni andiko la Mungu. Unapoingia kwa hiyo jambo unamwambia najua niko na wewe. Unaingia kwa ujasiri and is going to stand with you. So quote the scriptures. Bwana asifiwe. Know the word. Unakumbuka Yesu akimshinda shetani alimwambia it is written. Don't forget that. Kwa hiyo jaza moyo wako neno la Mungu. Let you be saturated by the word. Kwa sababu hapo ndio siri ya ushindi wa maisha yako iko. The other thing I said is that the identity in Christ. That is very important. I mentioned this the other day kwamba you have to have an identity. Wewe mwenyewe unakuwa kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Jamaa anatembeanga hivi ni kama amenyeshewa. Hapana, wewe ni mwana wa Mungu, ni mwana ambao ni wafalme wa wafalme. Unapotembea tembea mabega ikiwa juu. Bwana asifiwe. Sio kwenda kwa shetani kwenda kumkemea, unakaa ni kama ho, sijui nitaweza kuhongwa, sijui amekalia kwa mabega, aliingilia wapi? Wewe ni zaidi ya mshindi katika Kristo. You are a child of God. You are a son of the King. Bwana asifiwe. Your identity with God, who you are. Maandiko yanasema kwamba you've been raised up in the heavenlies. Hapo ndio tuna reign tukiwa na Kristo. Ukijijua hiyo mpendo, hakuna kitu utaogopa. Hallelujah. When you are confronting the devil, utakuwa ukiingia ukiwa na ujasiri. Hata binadamu, hata nani, hakuna mtu utaogopa. Daudi alisema kwamba mimi ni nani ambao ndio? Anasema kwamba hataogopa mtu yeyote. Kwa nini? Kwa sababu anajua Mungu ako na yeye. Bwana asifiwe. So no, have your identity, jijue wewe ni nani. Na ukijua wewe ni nani, unataka kuniambia kijana ambao ni wa president wetu akitembea hapa atatembea ni kama mtu ambaye amenyeshewa? Atatembea pale utajua, utaona jamaa anakanyanga hivi bwana, unasema ah, na ni kwa sababu anajua, anajijua yeye mwenyewe. Naye tembea kama unajijua. Tembea kama mtu ambaye anyonyeshewa, ajijui. Wewe ni mtoto wa Mungu na umepewa mamlaka. Bwana asifiwe. I think you have another thing very important, authority. Bwana asifiwe. You have been given authority to bind and loose. Wa. Yesu anasema hivyo. Anakuambia kwamba you can bind and loose. Na akasema kwa maandiko kwamba you cannot plunder the house of a strong man, ambao tumeambiwa kwamba ni strong man ndio tunapigana nao hapa. Tumeambiwa kwamba tunapigana na masters katika ulimwengu ambao ni wa kiroho. Mungu anakuambia kwamba hauwezi kuingia katika nyumba ya mtu ambaye ako na nguvu kushinda wewe, ukachukua vitu vyake na ukatoka ukaenda navyo. Hivyo anakuambia lazima mfanye nini? Mfunge. Maandiko yanasema you have to bind him fast. Nao ukimfunga funga vizuri. Bwana asifiwe. You bind him hands and feet. Unafunga sawa sawa. Na tuliulizana hivi wiki ile ingine, ulizana unaweza funga shetani? Yes. Unadisema yeye kabisa in the name of Jesus. Wakati ambao umeshafunga yeye namna hiyo, sasa kumwamrisha chomoka ni rahisi sana. Mtu amefungwa miguu na mikono na akafungwa akawa na nguvu, namwambia kwamba chomoka katika jina la Yesu, atatimua ile hujaona. So you bind, you give the power to do what? To bind and loose. But in this case you are not loosing, you are binding. And the other thing I said also, you have to have faith. Hauwezi kupigana vita wapendwa. Language ambayo Mungu anaelewa, lugha ambayo Mungu anaelewa vizuri kwa mambo ya vita vya kiroho ni imani. Kwa nini? Kwa sababu haumuonangi kwa macho, haumuoni kwa macho. Kwa hivyo lazima uamini that he is, na yale ambayo umemwitisha anaenda kufanya. So ukisaamini namna hiyo mpendwa, mambo yote inakuwa sawa sawa. So raise up the level of your faith. Ukiomba usianze kufikiria na itawezekana kweli, ama uone kama giant kubwa kwa maisha yako. Last week tulikuwa tunaombea hiyo. I think we prayed, we touched on that. I was calling it here Goliath spirit, ambaye anakuja anasimama mbele yako hivi, unampima hivi, unasema hey, my God, hii inaepea wapi? Amefanya mikuki na nini? My friend, usiogope. Bwana asifiwe. Baba amekwambia don't fear. So akisha uko na imani ya kutosha. I am believing God for all the situations ambao nikisumbuliwa, baba yangu ako pamoja na mimi na vita utashinda. So faith is very important. And lastly, you must be ready to confront. That's what you are going to do. You are going to confront the enemy. Hallelujah. Nikawaambia vita ni aina ngapi? Mbili. Nilitaja hiyo wiki iliyopita, nikawaambia vita ni aina ngapi? Mbili. Kuna vita ambavyo Mungu ametuambia vaeni silaha, na akatuambia vaa hii hii kutoka kichwa mpaka kwa miguu. Hiyo nikawaambia hiyo ni ya kujizuia wakati ambao amekuattack.
Anakujanga, unajua anakujanga, anakutupia mawe, anakutupia mishale, anakufanya. But hii tulisema hii wiki iliyopita na hii ya wiki. Sasa hatungoji ya akuje. Sisi ndio tunafanya nini? Tunaenda. Bwana asifiwe. Mwambie achilia vitu vyangu Bwana. Wewe kuna wakati mwingine mtu anakusumbua unamwambia nitakuja huko. I'll come. Tuonane uso kwa uso. Sasa now we are going. Na unajua kuingia kwa domain ya shetani lazima ujipa. Ingia kwa shetani ati umekuja umekaa hivi ati hujavaa silaha, hata wewe mwenyewe hujui utatumia namna gani ati my friend, hiyo gate utapita. Wewe chini. Kwa hiyo nakuomba tafadhali, tunaingia katika ujasiri wa Bwana. Tunajua kwamba sisi ni zaidi ya nini? Ya washindi katika Kristo. Confront the enemy. Wengi huogopa confrontation. Ile shetani anatustuanga. Unajua kama shetani anataka kustua wewe ama kama adui anataka kustua wewe, kama what he does, panga inanolewa ile inawekea chwa chwa, unajua ikiwekwa namna hii, wewe ngoja utaona ina wa wa, hey, unasikia mimi kuisha. That's what the devil does. Ama anapiga kwa meza tu pa pa, hey, kumeharibika. Lakini mpendwa, hata apigishe chini ama haikwaruzishe mchanga, tunasimama tuko ngangari katika Kristo. Vitu vyetu mpaka arudishe. Unless wewe umesikia huko sawa, sema mimi nitaenda kuombewa. My friend, nimekuambia you can pray for yourself na vitu vyako vyote upokee. Kuombea tutakuombea, lakini nataka kufundisha wewe kujiombea mwenyewe. Bwana asifiwe. So tunaingia katika vita. Na nimesema kwamba vita ya leo tunaelekeza katika part 2 ya mafundisho ambayo nilifundisha. Niliwafundisha mafundisho aina mbili. Ya kwanza ni kuwafundisha silaha ambao ni sita shetani hutumia sana kupigana na sisi. Hiyo ni moja. Na hiyo tumepigana nao, tulifanya hiyo vita wiki iliyopita na part fulani ikabaki, tutaendelea. Leo hii nataka tuelekeze sasa vita vyetu katika part 2 ambayo nilifundisha kuhusu mambo ya vile shetani anasumbua watu wa Mungu kupitia laana na mambo ambayo tumerithi kwa maisha yetu. Na nataka siku ya leo, my brother, my sister, I want you to be hungry. Bwana asifiwe. Nataka ukasirike na shetani. Kasirika, kufungwa kule umefungwa, mambo yako haiendi, jamii yako mambo haiendi, ukijaribu hii ni bure, imekataa. Nataka siku ya leo, I may not be able to put all the points there, lakini nataka ile point utaona pale, wewe anza kuexpand kwa spirit na mind yako uanze kuiona kwa njia kubwa zaidi. Nataka usimame ujipiganie, jipiganie katika jina la Yesu. In the next number 2 hours or 1.5 hour, uwe mbele za Bwana ukiomba, na nakwambia maisha yako wapendwa, baada ya kuomba it will never be the same. Kutabadilika katika jina la Yesu. Can we stand on our feet? Can we stand on our feet? Hallelujah, Bwana asifiwe. Nataka tuanze hivi vita. Nataka tuanze hivi vita katika jina la Yesu. Number 1, niliweza kufundisha kuhusu, Bwana asifiwe. Hallelujah. Point number 1. We are going to be fighting against the spirit of ancestral spirits ambao zinatusumbua. Na ningependa kwamba uset mind yako, set roho yako, weka mind yako kwa Mungu tunapoenda kupigana hivi vita. So nikasema kwamba haya mapepo yanatufuatanga wapendwa, kwa sababu mengine tumerithi. Nimezaliwa katika jamii ya watu ambao ni warogi, walikuwanga warogi huko nyuma, watu ambao walikuwa wauaji, walikuwa wanauanga watu, watu walikuwa hana huruma, watu ambao wamefanya mazingaombwe ya kila aina. Wao hujui hizo vitu zinafuatanga katika lineage yenu zinafuata. Nataka tuweze kwenda kuomba Mungu na kuamini. Point number 1, nataka uangalie mnatupiwa huku, nataka kwamba uangalie hiyo, we are praying against ancestral spirits. And as we move, hawa wapendwa wanatuongoza kidogo kwa worship. Nataka to break into prayer, praying for that point. I will be moving from point to point. Na Bwana atatusaidia. We are going to pray that the power of the blood of Jesus Christ to separate me from sins of my ancestors. Kuna dhambi ambazo zilifanywa, maovu yalifanywa na babu zetu. Naomba kwamba damu ya Yesu siku ya leo iwe ni mpaka kati yangu na hayo katika jina la Yesu. Hallelujah. Can we go before the Lord? Open your mouth as we call upon the name of the Lord. Father, we thank you. Lord God Almighty, I call upon your name. I pray that my Master, Jesus, you are going to lead us in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Kwa jina lako Bwana, kwamba mfalme, ninajua kwamba kila mmoja wetu Baba, hata mimi mwenyewe Nimezaliwa katika jamii ambayo Jehova Mungu Baba iko na historia yake, jamii ambayo Bwana iko na historia kutoka mahala. Naomba katika jina la Yesu Baba, kama kuna kitu chochote ambacho Baba kimeweza kutoka katika historia ya jamii yetu ikanifuata katika maisha yangu, haikafuata watoto wangu, haikafuata wale ambao wameitanishwa na mimi, Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo hizo nguvu zivunjike katika jina la Yesu kuanzia siku ya leo. I pray that my Father and my God, Lord, there is going to be a demarcation by the blood of the Lamb between me, Jehovah God, and my ancestors. Whatever could be following me, Jehovah God, in my life, that I may have inherited, loving God, from my ancestors, loving God, because of their actions, because of the evils they committed, loving Father, in the name of Jesus, I break that continuity in the name of Jesus Christ. I cut the cord in the name of Jesus Christ. Anything, Jehovah God, inherited, mighty Father, from our ancestors, loving God, from my own ancestors, King of Glory, from the side of my wife, from the side of my dad, loving God, anything following me from that direction, my Father, being released on the side, loving God, of my children, King of Glory, I cut the continuity in the name of Jesus Christ. I pray, Lord God Almighty, King of Glory, those forces be destroyed in the name of Jesus. The blessings, Jehovah God, were meant for me, King of Glory, the continuation of the blessings of goodness in my life, my Father, shall not be in any way, Jehovah, to be taken away from me. Jehovah God, your anointing, the power and the glory of God, Jesus Christ, my Father and my God, is going, King of Glory, to manifest in the name of Jesus. I bind the spirit, Jehovah God, that could be following me, my Father, from those directions. My God, they may have poured blood of innocent people. They may have hated people. They may, Jehovah God, have committed vulnerable sins. But loving God, I'm calling upon your name, to Jesus Christ, that those demons, King of Glory, will never again follow us from behind. My children will be blessed. The children of our children will be blessed. Jehovah God, they that are called by my name are going to experience the blessings of God in the name of Jesus Christ. Rama mama kanta malababoka. Rama shaka ya dababoka. Rama lolobo shaya rabakonta laba. In the name of Jesus Christ, bless and worship you, Lord. So you can lift up thy holy name. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ, bless and worship you, Lord. So you can lift up thy holy name. Lord God Almighty, you hear us. Lord God Almighty, you hear us. Lord God Almighty, you answer prayers. And I know, Lord, the prayer we have prayed. Lord, you have heard our prayer. In the name of Jesus, I bless you, Lord. I am free and free indeed. Lord, the boundary, Jehovah God, the demarcation by the blood of Jesus has been indicated. And loving God, the devil, King of Glory, have been following me from behind today. I put a boundary, I put a demarcation between you and my life and my children and my family in the name of Jesus Christ. Yes, Lord, there are things that are happening, my Father, in Krekwa's family, Jehovah God. My Father, my God, if there is anything, my God, coming from afar, following that family, I draw a boundary in the name of Jesus. There is going to be total change in the name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Thank you, Master. Thank you, King of Glory. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Worship you, Jesus. Worship you, Jesus. Hallelujah. Sante Yesu. Amen.